Jumatatu ni Julai 26, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yaliyotafsiriwa na yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Pata muda wa kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu tunampa Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema kutembea katika baraka. Neno letu la msingi linatoka katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, nalo linasema, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Je, si jambo zuri na kubwa kujua kwamba maisha ya baraka ndio urithi wako katika Kristo Yesu? Tayari Mungu alishakubariki kupita kipimo. Amekubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 ndivyo neno linavyosema. Kulingana na maandiko, amekwisha kukubariki kabla ya wewe kumjua yeye. Angalia jinsi Bwana alivyojaa neema. Hata hivyo, ni kitu kimoja kuitwa kurithi baraka na kitu tofauti kabisa kutembea katika baraka hizo kiuhalisia. Kutembea katika baraka za Mungu, huna budi kutambua kwamba umebarikiwa. Unalazimika kujiona mwenyewe katika njia ile ambayo Mungu anakuona na kujiita mwenyewe vile vile Mungu anavyokuita. Kila wakati Mungu anapokuangalia, kile pekee anachokiona kwako ni mafanikio, ushindi na kwamba wewe ni mtu bora kabisa. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, tafsiri ya Amplified Classic, anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Neno la Mungu ni neno lake la hekima kuhusu maisha yako. Lizungumze wakati wote. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13, neno linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena. Ukiri wako wa kukubaliana na baraka hizi kunaziimarisha na kuzifanya halisi katika maisha yako. Unalazimika kutamka kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu, hata kama unahisi kuhukumiwa. Unalazimika kuishi katika afya ya kimungu hata kama unajihisi maumivu katika mwili wako. Wakati wote tamka hali yako na miliki yako katika Kristo. Wewe ni mrithi wa Mungu na mrithi pamoja na Kristo. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 neno linasema, mambo yote ni yenu. Umeitiwa maisha ya utukufu, heshima, mamlaka na nguvu. Jua hivyo, thibitisha kwa kutamka hivyo na tembea kulingana na wito wako. Maungamo. Mimi niko vile Mungu anavyosema niko. Amenifanya mimi kuwa mkamilifu wa baraka za kimungu, utimilifu wa ukamilifu wa baraka zake. Nakataa kutembea katika upungufu, umaskini, magonjwa au chochote ambacho ni cha shetani, kwa kuwa nimeitwa kurithi baraka. Kwa hiyo ninaishi kulingana na wito wangu. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Neno linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Na pia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3 neno linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na pia tunaona katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 Biblia inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795260703 8. Mungu akubariki.